Nimeshangaa sana wakati nafika hapa, ni mara yangu ya kwanza kuja katika kaunti ya Mandera. Kuanzia kwa airport, ukishuka kwa airport, mtu umetoka Nairobi ukiwa msafi unaingia kwa vumbi. Na Uasin Gishu County mahali ambapo rais anatoka, kuna airport ngapi? Mbili, zote ziko na lami. Moja international, ingine airstrip ya kulanda machopa yake. Sasa akikuja hapa tumuulize, wakati unajenga airstrip mbili Uasin Gishu, kilomita 3 ya lami hapa Mandera itakushinda? Sasa ukiweka hiyo ndio waulize hawa watu kura. Lakini tukiendelea kuishi kwa vumbi hivi haiwezekani. Mheshimiwa Roba, nimeshtuka sana. Mimi naingia Mandera, hakuna stima Mandera. Mwaka mzima tangu Ramadhan mwaka ule mwingine. Mwaka mzima watu wanakaa bila stima kuanzia Ramadhani ya last year, Ramadhan ndio hii ingine na tupata chini ya wiki 4 hakuna stima Mandera. Wewe unatuambia unataka 99%, utatoa wapi bana my friend? Kama watu wa Mandera hapa hawana stima, generator zimekufa mwaka mzima. Kila siku governor anapiga simu Nairobi, wanamwambia generator zinakuja. Ambia Ruto akuje na hizo generator next week. Akuje nazo. Niseme hii maneno ama niwache? Niseme nisiseme? Kwa sababu hakuna stima Mandera. Hata hospitali ile tumepelekwa ambayo ilijengwa na county government inakimbia na generator. Mtu anapelekwa theater ako na generator, mafuta ikiisha kwa hiyo generator tunapoteza mtu. Kwa sababu ya hiyo shida ya stima hakuna maji. Nimeenda kwa fire station ya manispaa, kitu kimejengwa vizuri na pesa za devolution zile baba aliwapatia, lakini maji hadi lazima iletwe na bowser kwa sababu hatuna stima ya kuleta maji. Utatoa wapi kura 98% bwana my friend? Muache kudanganyana bwana. Tuache kudanganyana. Usiposuluhisha masuala ambayo yanawakabidhi wananchi, wacha kutusumbua hapa. Patiana hiyo nafasi mtu mwingine afanye hiyo kazi kama kazi imekushinda ama namna gani? Tunaambiwa huko Nairobi, unajua nimewaambia ukikula chakula ya mama yako tu unafikiria kila kitu iko sawa. Nimekuja hapa nikashangaa, tukiwa katika ofisi zetu kule Nairobi, air condition ndio hiyo inalia mzuri. Cherargei amekaa namna hii, amekula chakula ya bunge, anasema county government isiguze kazi ambazo ni za kitaifa. Haya, mimi ni msomi wa sheria, mimi ni msomi wa katiba, najua kwamba usalama ni kazi ya national government. Lakini kama Governor Roba angekaa angojee hiyo serikali yenye hamjaona tangu 1960, kungekuwa na usalama Mandera? Hakungekuwa na usalama Mandera. Hiyo katiba inasema kujenga mativet, hizi ma TTC, kujenga KMTC ni kazi ya national government. Kama Roba angekaa angojee hiyo national government, ingekuwa imejengwa saa hii. Mwenye alikuwa huyu jamaa anaitwa Machogu, alikuwa waziri wa elimu, alikuja hapo kwenye hiyo TTC ambayo imejengwa na pesa ya devolution, pesa ya baba Raila Odinga, akasema oh, atawajengea dormitory ya wanaume, ati sijui ataleta 30 million. Mpaka leo governor ndio huyu hapa anangojea nini? Dormitory ya wanaume. Wanaume wamerushwa nje ya TTC, warembo ndio wanalala pale, wanaume wanalala kwa barabara. Unajua wanaume tuna shida mingi. Boy child anaendelea kuumia. Kama tungengoja pesa ya Machogu, kweli hiyo shule ingekuwa imejengwa? Ambia Mheshimiwa Ruto akikuja akuje na pesa ya dormitory ya TTC. Otherwise 99% ni ndoto kubwa sana hapa Mandera. Nataka tuseme tumeenda kwa hiyo hospitali yenu, hakuna mortuary. Najua kwa sababu labda wale wageni ambao wanaishi hapa ni wachache. Wageni wanaishi hapa ni wachache. Mortuary inabeba mili 9 peke yake. Kukitokea na janga hapa kunakuwa na shida kubwa. Kama hatuwezi kusaidia county governors zetu wafanye hii kazi kwa ajili ya wananchi, hakuna kitu tunafanya. Hatuwezi kujiita wananchi. Tumekuwa na shida ya walimu wa kutoka nje, wanafurushwa hapa, wengine ni waoga, wanakimbia, wanasema hakuna usalama Mandera. Kama Roba angengoja asitrain walimu wa hapa hapa, vijana wenu hao wa TTC wametuimbia hapa na tulikuwa nao jana, without finding homegrown solutions, ingewezekana kweli mkuwe na walimu nyinyi? Na hii elimu ndio kitu ambacho kitatupeleka mbele sisi sote. Hawa kina Sifuna, Cherargei, watu wote mnaona kama tungebaki manyumbani zetu tusisome, leo hii singekuwa naongea na nyinyi hapa kama senator wa kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo mimi nataka niseme, kufika kwangu hapa kumebadili mawazo yangu kuhusu mambo fulani. Hawa wananchi hawajali mambo ya two levels of government. Kama kuna daraja imebomoka pale inafaa ijengwe, hatutaki kujua kama ni Ruto amejenga ama kama ni Mark amejenga, si ndio? Ile kitu tunajua ni tunahitaji pale daraja.
Kwa hivyo hata hii mambo ya bursary, mimi I have now changed my opinion on this question of whether county government should finance education. Kwa sababu wewe umefanya kitu ambacho wao waliahidi na imewashinda. Wakati wa campaign alituambia watoto watasoma bure kuanzia chini mpaka juu, si ndio? Amefanya ama hajafanya? Hii ndio kaunti ya pekee nimekuja nakuta free secondary education iko in place. Kwa hivyo governor, nataka kukuhakikishia wewe na magavana wengine wote, sauti yangu hii ambayo Mwenyezi Mungu amenipa, kama bado nitakuwa nayo, nitaipaza kwa ajili ya kuendeleza mipango mizuri ya devolution kama hii, na huyo control of budget aambiwe atafute njia ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata masomo hapa Mandera. Hapo tunakubaliana? Tunakubaliana. Haya, jambo la mwisho pale kwenye Senate kuna mambo ambayo yamesemwa hapa na mimi nakubaliana nayo. Tumesema haijalishi unakuja na formula gani, ile formula utaleta uhakikishe kwamba hakuna kaunti hata moja inapoteza shilingi hata moja. Mimi nitasimama pamoja na familia ya ugatuzi kwa sababu chama changu ndio mwanzilishi ya mambo ya ugatuzi. Tunataka kusema kwa sababu Treasury imesema mwaka huu watakusanya ushuru zaidi 357 extra billion from you people. We want the national government to give the devolution family a minimum of 50 billion Kenya shillings. Ndio muendelee na kazi nzuri ambayo mnafanya hapa. Out of the 357 additional. Nikiketi, mimi pia nataka nijiunge na wenzangu wanaosema ya kwamba ni wakati sasa tusuluhishe hili swala la IEBC. Ndugu zetu wa Banisa sasa ni mwaka wa pili wamekaa bila mwakilishi pale bunge, na ni kitu ambacho hakikubaliki kikatiba na kisheria. Huyu ndugu yetu Cherargei anawadanganya ati ni watu wa Wiper wamesimamisha hii mambo ya IEBC. Sasa kwa sababu mimi ndio wakili mkubwa hapa, unajua huyu umesoma gumbaru gani? Amekuja juzi tu. Kesi ya Wiper tulimaliza ndani ya familia ya Azimio. The reason why the IEBC has not been reconstituted, kuna wakora fulani walisponsor mtu akaenda kotini Kiambu, koti ambayo tunaijua huwa wanatoa orders za ajabu sana. Wao ndio wamesimamisha, wanasema there is no inclusion of persons with disability in the panel. Kwa hivyo Cherargei, kwa sababu hata usiku ulituambia kuna vitu mnachoranga, mimi najua hata hiyo ni nyinyi mmechora. Endeni mtoe kesi ya Kiambu, na kama haiwezi tolewa, huyo Chief Justice aharakishe hiyo kesi ifanye nini, ikamilike. Na jioni nimekaa nikashtuka, mnaniambia watu ya UDM hati wao watu wa Banisa tayari wamechaguana. Nikasema na sisi watu wa ODM hamkutuambia kuna uchaguzi, kwa sababu kama kuna uchaguzi hata sisi watu wa ODM tunaweza kuwaangukia bahati yetu, tuongee na hao wananchi watupatie kiti. Kwa hivyo ule candidate mumechagua wa ODM, wa UDM akae tayari, wakati IEBC itasema kipenga kimepigwa, tuingie sisi wote kwa debe, alafu wananchi wafanye nini? Waamue. Other than that, hii mambo ingine ya 2027, unajua mimi kama katibu wa chama I am very clear in my mind. Usipofanyia wananchi kazi, hata ufanye nini, haki ya Mungu, hakuna kitu unapata. Si nyinyi mnataka kazi? Mnataka kazi ama story? Wakati ya story ilikwisha, Mheshimiwa Cherargei, tunajua mko sawa na mastori, lakini saa hii ni kazi. Akiingia mwambie weka lami kwa airport, arudishe stima, arudishe maji, arudishe hivi vitu vingine, alafu ndio tuongee. Lakini kama sio hiyo, hawa mama wanakaa kwa vumbi namna hii, haitawezekana. Asante sana, Mungu awabariki.
Asiende? Hii Kenya ni yetu na hii ni nchi huru, na hakuna mtu atakatazwa kutembea Kenya. Naivasha mko? Naivasha mko? Sisi tumetembea hapa Naivasha na sisi ni wa Kenya, na Kenya iko na katiba ya kukubalia kila mtu kutembea pahali anatakikana. Na mimi nataka nimwambie William Ruto, hakuna siku watu watapenda wewe kwa nguvu. Huwezi lazimisha watu ya Naivasha kuunga wewe mkono. Wewe ulidanganya watu ya Naivasha, ukachukua shamba yao ya Dabibi. Aende asiende? Kaongo aende asiende? Nĩguo andũ aitũ nĩmũkwenderio guoya. Sisi tunaanzisha chama yetu mwezi ya 5, chama ya Itungati, chama ambayo itafukuza William Ruto na kukomboa Kenya. Wacha tupatie Kavamego wamuongeleshe.
Naivasha oye! Naivasha oye! Naivasha muko! Naivasha muko! Naivasha muko! William Ruto anazatisha sisi. Hata akituma polisi, aende asiende, aende asiende, aende asiende, aende asiende. Wacha ndio watu wanasema William Ruto aende, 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 aende.
Naivasha oye! Naivasha oye! Wangapi wanasema William Ruto ni one term? Wangapi wanasema Ruto ataenda nyumbani? Hata atumie polisi, atumie nguvu, ataenda nyumbani. Asanteni.
Aende asiende? Mimi naitwa Dr. Peter Mbae, nasimama senator na chama ya Wamunyoro. Wamunyoro hey! Wamunyoro!
Watu wa Naivasha, mimi nataka niwaeleze kitu ya mwisho. William Ruto atake asitake, ataenda nyumbani. Aende asiende? Wapi makofi ya Jane Kihara?
Naivasha tuko. Sisi ni watu wa Riggy G. Hatujapewa maji, hatujapewa kitu, alafu tunaambiwa tusifuate Rigathi Gachagua. Mtakubali? Mtakubali? Tutawachana na uongo kabisa kabisa. Matũreheire ngui nginya thigari cia ngui cia njera cia karagita cia Nyandarua atĩ nĩgetha Rigathi ndakarie gũkũ. Githĩ ndarĩ ngoro-inĩ citũ? Mahota kũmũruta ngoro-inĩ citũ? No mahote. God bless you.